Imetimia saa 6 kamili mchana. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM. Msomaji ni Jerome Robert na kwanza ni muktasari wake. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamshikilia mwanamke mmoja wilayani Shinyanga kwa tuhuma za wizi wa mtoto mchanga wa siku moja. Watendaji wa vijiji na kata halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kuwahamasisha wananchi kuzingatia usafi wa mazingira na kujenga vyoo bora. Na Rais Donald Trump amesema kuwa atatangaza ushuru wa asilimia 25 kwa chuma na aluminium zote zinazoingizwa Marekani. Habari kamili. Shinyanga. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamshikilia mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 38 wilayani Shinyanga kwa tuhuma za wizi wa mtoto mchanga wa siku moja. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga SACP Janet Magomi amesema anayeshutumiwa kumwiba mtoto huyo ni Sai Charles kutoka kwa mama wa mtoto huyo Rahel Matayo mwenye umri wa miaka 19, mkazi wa Bulige, halmashauri ya Msalala mkoani Shinyanga. Kamanda Magomi amesema kuwa tukio hilo limetokea Februari 5, 2025.
Alijitokeza huyu mtuhumiwa ambaye tumemtambua kwa jina la Sai, akajitokeza kufanya urafiki wa kumhudumia yule mzazi na kwamba anamfahamu, na mwanamke yule ambaye huyu binti aliyejifungua aliruhusiwa kurudi nyumbani, na huyu mtuhumiwa akatoa ushirikiano mzuri wa kumbeba mtoto na kuenda naye nyumbani. Walipofika kule nyumbani, wakati mzazi amekwenda kuoga, anarudi anakuta mtoto hayupo. Tumechunguza kwa haraka. Huyu mtuhumiwa anasema kuwa yeye ana watoto wengine wakubwa ambao amezaa, lakini katika umri wake huu alikuwa anahitaji apate katoto ka kucheza nako kakwake, lakini Mungu hakumjalia kupata ujauzito.
Hata hivyo, SACP Magomi amewataka wananchi kuwa waangalifu na watu wanaojitokeza kujifanya ndugu au marafiki baada ya kujifungua na kutahadharisha kuwa wizi wa watoto ni kosa la jinai. Kasulu. Watendaji wa vijiji na kata halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kuwahamasisha wananchi kuzingatia usafi wa mazingira na kujenga vyoo bora kuyakabili magonjwa ya mlipuko. Wito huo umetolewa na mganga mkuu halmashauri ya wilaya ya Kasulu Dr. Chacha Tubeti wakati akizungumza na viongozi wa vijiji na kata katika halmashauri hiyo.
Tunashauri na kuelekeza watendaji wa kata na vijiji, wenye viti wa vijiji na vitongoji kufikia tarehe 30 mwezi wa 4 2025 katika eneo lako unalosimamia kama kiongozi, kila kaya iwe na choo bora na kifaa cha kunawia mikono. Pia hakikisha kila mwananchi anafanya usafi wa mazingira kwenye eneo lake la makazi au biashara kila siku, kila Alhamisi ya kila wiki na kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuanzia saa 12:30 asubuhi hadi saa 4 asubuhi.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa vijiji wamesema ipo haja kwa wahudumu wa afya kuendelea kuhamasisha usafi wa mazingira pamoja na kutoa elimu kuhusu magonjwa na mlipuko katika jamii. Geita. Baadhi ya wananchi wilayani Geita mkoani Geita wamesema mfumo dume ndio chanzo kinachosababisha kuendelea kuwepo kwa migogoro ya ndoa na ukatili katika jamii. Wananchi hao kutoka kijiji cha Kasame wameeleza hayo wakati wa mkutano wa kuhitimisha mradi wa Samia wa mawakili kutoka timu ya Mama Samia Legal Aid uliofanyika jana wilayani humo.
Mifumo iliyotawala sana, kwa mfano kwenye ndoa za kimila ni mifumo dume ambayo inamfanya mwanamke anaonekana hana haki. Yaani mwanaume anaweza akafanya lolote ili asimhusishe nani mwanamke, na yani anajiona yeye ni yeye. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikasimama, kwa sababu mwanamke anakuwa hana haki.
Changamoto kubwa inayotuathiri sisi akina mama ni pale waume zetu wanapojaribu kuzaa nje ya ndoa, alafu bila kutupa sisi taarifa, alafu inatokea wakati anasema kwamba analeta tu watoto bila mimi kunishirikisha.
Kwa upande wake, wakili kutoka timu hiyo ya Mama Samia, wakati wakili Yase Lubanda amesema wametoa elimu kuhusu ndoa kutokana na migogoro mingi kuanzia ngazi ya familia.
Matukio mengi ambayo yanatokea yanaanzia kwenye ngazi za ndoa. Sasa huku hata kesi nyingine za mauaji na nini vyote vinaanzia huku kwenye ndoa, lakini hata ukatili wa kijinsia unaanza kwenye ndoa huku. Sasa tukasema ili kuweka amani kwenye hii jamii, na kwa maono ya Mheshimiwa Rais tukasema sasa hii elimu ya ndoa iwafikie watu kwenye ngazi za ndoa. Ndio maana tumekuja huku vijijini kabisa ndani ndani kutoa hii elimu, ili sasa kuja kutoa yale matatizo ambayo yanahusiana na ukatili wa kijinsia, matatizo ambayo yanatokea kwenye ndoa, lakini watu wajue tunapozungumzia ukatili wa kijinsia, tunapozungumzia ndoa tunamaanisha kitu gani.
Kigoma. Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Kigoma Augustine Rwizile amewaomba viongozi wa mahakama hiyo kutekeleza majukumu yao ambayo wamepewa na serikali kwa umoja na mshikamano na viongozi wengine. Jaji Rwizile amesema hayo katika hafla ya kumwaga aliyekuwa naibu msajili wa mahakama hiyo Godiel Mariki na kumkaribisha naibu msajili mpya Fadhili Mbelwa. Amesema wanapaswa kushirikiana ili kuhakikisha wanawasaidia kutatua changamoto zinazoikumba jamii ikiwemo vitendo vya ukatili na migogoro ya ardhi. Kwa upande wake, naibu msajili mpya wa mahakama hiyo Fadhili Mbelwa amesema atahakikisha anafanya kazi kwa weledi ili kuendeleza mazuri ambayo yameachwa na mtangulizi wake. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka Radio Kwizera FM, Washington. Rais Donald Trump amesema kuwa atatangaza ushuru wa asilimia 25 kwa chuma na aluminium zote zinazoingia Marekani, hatua ambayo itakuwa na athari kubwa zaidi nchini Canada. Trump pia amesema kutakuwa na tangazo baadaye wiki hii kuhusu ushuru sawa na nchi zote zinazotoza ushuru bidhaa kutoka Marekani, lakini hakufafanua ni mataifa gani yamelengwa. Canada na Mexico ni washirika wawili wakubwa wa bidhaa na biashara ya chuma nchini Marekani, na Canada ndio msambazaji mkubwa wa madini ya aluminium nchini Marekani. Wakati wa muhula wake wa kwanza, Trump aliweka ushuru wa asilimia 25 kwa uingizaji wa chuma na asilimia 10 kwa uingizaji wa aluminium kutoka Canada, Mexico na Umoja wa Ulaya. Na Bujumbura. Mahakama Kuu ya mkoa wa Rutana nchini Burundi imemhukumu kifungo cha miaka 3 jela na faini ya faranga 800,000 baada ya kukabiliwa na kosa la kujihusisha na biashara haramu ya kusafirisha watoto. Mahakama hiyo imesema kuwa mtuhumiwa amekamatwa Februari 4 mwaka huu na kutambuliwa kwa jina la Ernest Ndayizega ambaye amekuwa akiwasafirisha hadi nchi jirani ili kwenda kufanya shughuli za kilimo. Isitoshe kuwa mtuhumiwa amekiri kosa sambamba na kudai kuwa watoto hao wametoka katika wilaya ya Bugenyuzi katika mkoa wa Karusi mashariki mwa taifa hilo, ambao tayari wamerudishwa katika familia zao. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, huu tena ni muktasari wake. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamshikilia mwanamke mmoja wilayani humo kwa tuhuma za wizi wa mtoto mchanga wa siku moja. Watendaji wa vijiji na kata halmashauri ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma wametakiwa kuwahamasisha wananchi kuzingatia usafi wa mazingira na kujenga vyoo bora. Na Rais Donald Trump amesema kuwa atatangaza ushuru wa asilimia 25 kwa chuma na aluminium zote zinazoingizwa nchini Marekani.
Waza Wazua.
Msikilizaji, kila mahuluku yaani binadamu ana uwezo wake wa ajabu aliojaliwa na Mungu. Ni wewe tu kutambua na kushauri. Fanya ala kuli hali, yaani fanya vyovyote vile na kilicho sahihi, kisha elekeza balagham zako, yaani hasira katika mapambano kuelekea malengo yako.
Waza Wazua.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok na X at Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV. Saa 10 alasiri utaletewa duru zetu habari.